Leo ni Ijumaa ya tarehe 31 Disemba ya 2021. Mwaka huu umeisha na siku ya mwisho kabisa ya mwaka, Ijumaa ya mwisho ya mwaka 2021, ikiwa ndo siku nyingine tena ambayo pia tunaokaribisha mwaka mpya, kwa maana ya ifikapo saa 6 tutakaribisha mwaka mpya siku ya Jumamosi, ambako kwa kiasi kikubwa itakuwa ni mwaka 2022. Mwenyezi Mungu akajalie kila ambalo linapangwa kwa kumtegemea yeye basi liweze kwenda sawa bin sawili. Karibu sana mwanamichezo na mfuatiliaji wa Dream Online TV ambaye umekuwa ukitufuatilia kwa wakati wote huo. Tukushukuru sana pia kwa kila ambacho umekuwa ukikifanya, sapoti kubwa wale ambao wamesubscribe, na kama bado hakikisha unafanya hivyo, kwani utaendelea kuwa sehemu ya wale wanaopata taarifa mbalimbali. Tumekuwa wote kwa muda mrefu kwelikweli, na hivyo nategemea tuendelee kuwa wote sambamba kuendelea kuzipokea taarifa hizi mbalimbali. Sasa nimepokea tetesi. Kumbuka kwamba tuko kwenye dirisha dogo la usajili ambalo nalo linapewa siku 30 tangu tarehe 15 Disemba lilifunguliwa na hivyo litafungwa tarehe 15 Januari. Na iko taarifa mara baada ya kuondoka kwa Ibrahim Ajibu Migomba kuelekea Azam, lakini pia baadhi ya wachezaji wengine ambao wataachwa, wengine wa makubaliano ya kuvunja mkataba kama ilivyokuwa Ajibu, wengine wanatolewa kwa mkopo na mengine mbalimbali atakachukua nafasi. Tumeshuhudia transfer mbalimbali katika timu tofauti tofauti, lakini kwa upande wa Simba bado hawajawa na ingizo jipya lolote. Sasa kuna raia wa Ghana ambaye anacheza Asante Kotoko, anaitwa Samuel Boateng, ni mshambuliaji hatari sana kutoka pale Asante Kotoko, raia wa Ghana. Ziko taarifa ambazo nimezipokea hivi punde kuhusiana na taarifa za kufuatiliwa kwake kuja kuchukua nafasi ya mshambuliaji mojawapo pale Simba Sports Club, lengo likiwa ni kuongeza makali kuelekea kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni mara baada ya kupangwa kwa kombe hilo la shirikisho ambako ASEC Mimosas umepangwa kwenye kundi moja na Simba, RS Berkane nao pia wamepangwa, USGN na kutoka Niger na wamepangwa na Simba kwenye kundi moja, kundi D, ambalo hili ni kundi linalotazamwa kati ya makundi ambayo pia Simba na RS Berkane wanapewa nafasi kubwa ya kutinga kunako hatua ya robo finali ya michuano hiyo ambayo inaanza tarehe 13. Simba wataanzia tarehe 13 dhidi ya ASEC Mimosas ambao watacheza kunako dimba la Benjamin Mkapa, na hivyo kwa kiasi kikubwa ni mchezo wa kwanza tarehe 13 Februari mwaka 2022. Tusije tukakosea kutaja mwaka, ni kumbukwe hivyo ndio ratiba imeshakwisha kupangwa na tayari umeshafahamu ni nani anayekabiliana nani. Naambiwa anaenda kuchukua nafasi ya mtu pale Simba huyu Samuel Boateng ni raia wa pale Ghana, anacheza pale Asante Kotoko, anaifahamu vizuri michuano ya klabu bingwa barani Afrika, anaifahamu vizuri michuano ya kombe la shirikisho. Kama unafahamu, Asante Kotoko sio timu ndogo na ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kutendea makubwa Simba, hatakuwa na usajili mzuri pia kama itafanikiwa kuweza kuwa hivyo. Na Simba wapunguze mchezaji mmoja na Boateng aingie unyamani, nani apunguzwe? Hilo ni jambo ambalo pia linaulizwa ama ni swali ambalo ni la kujiuliza kwa haraka haraka, nani apunguzwe kuweza kuona nini ambacho kinaweza kuchukua nafasi. Lakini kwa kiasi kikubwa pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimechukua nafasi na viko katika tetesi mbalimbali katika vyombo mbalimbali pale nchini Ghana. Lakini pia hata Asante Kotoko wenyewe wanaeleza kwamba wameshapokea uhitajio wa Samuel Boateng, moja kati ya wachezaji au washambuliaji wanaotajwa ni wazuri kweli kweli, na hivyo iko nafasi ya kuona ni kitu gani cha kuweza kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba inaweza kufanikiwa ama inaweza kufanikiwa jambo hilo la kuhakikisha kwamba anatua katika miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, si wengine ni wekundu wa Msimbazi Simba, ambako Boateng mwenyewe anakubalika sana kwa kile ambacho wamekuwa akikifanya kwa maana ya nafasi ambayo anaicheza ya ushambuliaji, na hivyo ndio maana Simba wametazama kuweza kuona ni mshambuliaji gani wanaweza kumpata katili ambaye anaweza akaja akafanya makubwa na kuweza kuitendea haki jezi ya miamba hao. Amezaliwa mwaka 85, anakadiriwa kuwa na miaka ipatayo 36, na kwa kiasi kikubwa ana mudu kucheza katika winga, lakini pia katika central striker. Ni mchezaji anaonekana kuwa mkubwa kiumri, lakini akitegemewa kuja kufanya makubwa pia na kuweza kuwa sehemu mojawapo ya wale watakaoweza kutegemewa na kupewa nafasi ya katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kama hili litafanikiwa. Samuel Boateng ikiwa ni Mghana kama nilivyokujuza, na kwa kiasi kikubwa kila kitu kinaonekana kuwa katika wakati mzuri zaidi na mengine tofauti tofauti. Hiyo ndio taarifa tulionayo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Nasoma baadhi ya maoni ya wadau. Anaitwa Aminat Sport Lady anasema da, mpaka sasa tetesi za Simba zinafika, wachezaji wameamua kuacha kupost na wamekuwa Na siri sana Simba. George Mgogo anasema angekuwa hatari angeenda Ulaya, sasa anakuja kwa Simba. Hiyo ni mchango wake. Charles Mtuli huyo aliweka benchi na Yakuba pale Asante Kotoko. Jones Mbache Champion anasema acha tuone. Saidi anasema Simba wana siri sana siku hizi, mambo yao ni ya siri kweli kweli. Sasa tusubiri kuweza kuona, kwani hujui kama Duncan Nyoni kashasepa au swali lako limelenga nini Mark? Hii ni moja kati ya vitu ambavyo pia tunafahamu kwamba Duncan Nyoni naye inaelezwa kwamba yeye wamekubaliana Simba kwamba wanaachana rasmi, na hicho tunasubiri kuweza kuona Simba watafanya maamuzi gani, jambo linalosubiri kuweza kulishuhudia kwa pande zote mbili. Kila laheri kwa yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Tumeshuhudia sajili mbalimbali, Shoboy akitoka Azam kwenda Young Africans, Ajibu akitoka Simba kwenda Azam, lakini tukimwona Abdul Talib Sheri pia akitoka Mtibwa kuelekea zake Young Africans. Lakini ninayo taarifa kuhusiana na Wonder Kid Dennis Nkane akitoka Biashara United kuelekea Young Africans. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Niandikie hapa, niko tayari kuweza kusoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Naitwa Kevin Novat Wonder Kid kutoka hapa Dream Online TV.